Hizi ni taarifa za kuaminika kwelikweli kutokea pale Jangwani, kutokea pale Young Africans Sports Club. Kiungo nyota mshambuliaji wa klabu ya Singida Fountain Gate, namzungumzia Bruno Gomez, tayari mkataba wake wa kuitumikia Singida Big Stars umefikia tamati, na hivi sasa kupitia mitandao yake ya kijamii ameweka wazi hilo, na taarifa ambayo inasemekana ama inaendelea kusambaza hivi sasa ni kwamba Bruno Gomez da Rosa anaelekea Young Africans kwa hiyo miamba ya ligi kuu soka Tanzania bara, na Engineer Hersi Saidi na pia yupo katika mchakato wa kumalizia mkataba, kumalizia maridhiano ya uhamisho wa mchezaji huyo akitokea pale Singida Fountain Gate. Moja kati ya nyota ambao wamekuwa na consistency ya performance nzuri na of course ni kipaji halisi cha soka la Tanzania. Kila mmoja ameona na amethibitisha ile kwa macho yake kwa kile ambacho amekuwa akikionyesha mara nyingi alipokuwa anapewa nafasi katika kikosi. Kona moja kati ya makocha wakubwa ambao waliwahi kupita hapo hapa, namzungumzia Hans Poppe na Hans van Pluijm, mmoja kati ya makocha ambao wamefanya vizuri sana wakiwa na kijana huyu Bruno Gomez. Na mara baada ya kurejea kwa kocha mwingine ama mara baada ya Singida Fountain Gate kumsajili kocha mwingine, hali ikawa ya sitomfahamu pale maeneo ya Singida Big Stars akikosa nafasi ya mara kwa mara ya kucheza mchezaji huyo, na hapana shaka Young Africans kupitia rais wa klabu hiyo anamzungumzia Engineer Hersi Said akaona hakuna namna ya wao kuendelea kuvumilia, wakaamua bora kutuma ofa na pengine kuinasa saini ya nyota huyo wa Kibrazili. Naam, Engineer Hersi Said amekuwa ni moja kati ya watu muhimu sana katika madili kama haya, na mara nyingi amekuwa feli hata kidogo, amekuwa akifanya kazi yake kwa weledi na ufanisi wa hali ya juu sana, na hichi ambacho kinatokea ama kinaendelea kutokea hivi sasa ni mwendelezo wa ubora, ni mwendelezo wa kile ambacho pengine amekuwa akikifanya kwa ajili ya maslahi ya Yanga Football Club. Na of course lengo kuu ama dhamira kuu la Engineer Hersi Said ni kuhakikisha kuiona Yanga ikiwa inapepea katika anga za kimataifa, katika medani za kimataifa za mchezo wa mpira wa miguu, kuitangaza Yanga kufika mbali zaidi. Moja kati ya viongozi wa mpira ambao wamefanikiwa zaidi kuifanya Yanga kuwa timu tishio, kuwa timu ambayo ina ubora wa hali ya juu sana tangia tu amechaguliwa kuwa rais wa klabu hiyo, na ni furaha kwelikweli, furaha vifijo na of course shangwe maeneo yale ya Jangwani mara baada ya kutangazwa kwa nia ya Yanga kumsajili kiungo huyu Bruno Gomez da Rosa, moja kati ya viungo ambao wabunifu, moja kati ya viungo ambao watakuja kupepeta, watakuja kuumana macho, watakuja kuumizana kwelikweli na viungo waliopo Young Africans. Na wazungumzia viungo mfano Khalid Amini, Max Nzengeli pia, lakini pia yupo kiungo Pacome Zouzoua, lakini pia pasi na shaka Stephane Aziz Ki. Hao ndio nyota watatu ambao wanahudumu nafasi inayofanana na mchezaji huyu wa zamani wa Singida Big Stars. Na of course ni usajili mzuri kwa namna moja ama nyingine, ni usajili ambao pengine utakwenda kuleta tija kweli kweli katika mustakabali.